Ni Planet Bongo.
Hamna masikilizano.
Yaani kitu ambacho hamwezi kuamini, hayo mambo yanakuwaga ni mambo ambayo si ya ndani. Yaani ndani ni tunaheshimiana na huwezi amini. Sometimes hata nikikosea mimi mwenyewe, yani nikimkosea mimi mwenyewe najisikia vibaya kwa sababu yeye ndo anakuwa mpole zaidi yangu.
Oh.
Unajua zile. Hadi mimi mwenyewe naona da aisee. Lakini watu wanajua aisee unapata shida ndani huko, lakini hamna.
Yeah.
Ni tofauti.
Riyama, unajua Riyama ana mdomo fulani hivi ambao kajaliwa, ana fasaha ya Kiswahili alafu akitema punchline kama una moyo mwepesi, wallahi unaweza kusema ndoa leo basi jamani.
Haya, sasa Riyama, niambie kuhusu mumeo.
Kabisa.
Mlikutana wapi? Ilikuwaje? Nini kilikufanya umpitishe? Maana wanawake mna mambo nyie. Unaweza ukaona mtu kumbe hata umpendi ama?
I love the way she laughs, eh?
Ni story ndefu kwa kweli. Mimi mume wangu tulikutana miaka 10 iliyopita, lakini kabla ya mahusiano.
Okay.
Alafu baadaye tukaja kukutana tena. Ndo yani nilikuwa namwacha pevuke pevuke, maana pale naona ndo angenitoa tonge mdomoni.
Moto umewa.
Kwa hiyo Riyama zamani sana ulikuwa ushampigia plan bwana leo.
Sana, yani kama yale mambo ya kifalme tu. Unaye mtoto anazaliwa yuko tumboni, una engage mapema.
Umemwacha akue kidogo.
Ndevu ziote yote.
No, yeah.
Kwani alikuwa na umri gani by that time?
Alikuwa mdogo, alikuwa shule nadhani.
Bado alikuwa skuli, utoto alikuwa hana utoto hivyo, lakini alikuwa skuli.
Sema Riyama wewe noma.
Sana.
Mimi nimalize bwana.
Raha ya mapenzi kupendana bwana.
Eti sana.
Sasa mnakuwa na mapenzi ya mpendani na kuwa vinogi.
Kweli.
Sasa swala la ndoa alileta nani? Maana sawa mkawa tayari mmekutana mmependana. Nani alisema ndoa?
Mzee mwenzangu pia mbona amesha kidole?
Nimeomba ni wa kwanza kuzungumza
Yeah.
Ah,
hivi.
Karibu.
sawa.
Haya, unajua kwenye swala la ndoa ni sisi wenyewe tulikubaliana, mimi na mke wangu hapa, kwa sababu kama mlivyosema kipindi mahusiano yanaanza maneno yalikuwa mengi na nini, lakini sisi wenyewe tulikuwa tunajua malengo yetu tunataka twende wapi. Kwa hiyo nikaona basi haina, unakumbuka kuna siku ni interview tulifanya hapa nikasema ukipata mtu kama Riyama usicheleweshe kuoa.
Yeah. Yeah, nakumbuka.
Nilisema kwa sababu ni hivyo, na vile vile tulionyesha watu kuwa tuko serious. Na nadhani pia kwa namna moja ama nyingine tumefungua milango, watu walioana baada ya hapo.
Yeah, of course.
Nini hasa ulikiona ukasema sasa mimi ngoja niseme huu ni mke wangu ni muoe?
Ilikuwa
Unajua kunaweza mkawa mna mapenzi, mnapendana, lakini kuna vitu vingi haviwafanyi nyinyi kuwa wanandoa.
ndio
Nini ulikiona ukasema huu ni wakati sahihi?
kila kitu. Unajua mimi si mtoto kusema kwamba sijapita kwenye mahusiano mengi, na vile vile yeye pia si mtoto kwamba hajapita kwenye mahusiano mengi. Lakini unapompata mtu ambaye tunaamini ndio ubavu wako, unajua kabisa huyu ndiye, kwa sababu mnakuwa mnafanana vingi na mnaelewana. Na vile vile tabia zenu pia mnakuwa mmejiridhisha.
Sasa mmefanana nini nyie?
Kwa hiyo ilikuwa rahisi. Sisi tumefanana karibia kila kitu.
Yeah.
Mimi naonekana mpole, yeye anaonekana ndo muongeaji. Alafu usikute mimi ndo muongeaji, yeye ndo mpole.
Like,
Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ambavyo
bwana we. Na wewe unaliaga kama yeye, kwa sababu analia huyu.
analia, lakini sio kwa kuigiza. Uzuri ndio uko hapo.
Panapobidi analia.
Panapobidi na mimi nalia. Mapenzi kwenye kulia imo pia.
Chozi
Hata simba porini anasarenda.
Umeona kazi?
Hatari. Sasa nani, natamani nifahamu kati yenu nani yule ambaye zinazunguruka lakini at the end of the day yeye huwaga akiongea kitu kinakuwa hivyo.
Hapo.
Kwa yani
Yaani si unajuaga kwenye nyumba inawezekana saa baba anasimama kama baba lakini mama ana kauli. Yani mimi kwenye familia yetu nimeona hayo. Mama ana kauli, wote kimya. Sasa nyie nani hapa ambaye ndo mwenye kauli yani zile za hatari?
Zamu ya nani?
Mume.
Unaona tumeiona kauli eh?
Zamu yako.
Kwa ni bwana leo maana kasogezewa mic automatic tu.
Hapana, hapana, ni vipi? Unajua sisi tupo katika ndoa yetu bado changa, inakaribia miaka 2 sasa hivi. Kwa hiyo tupo katika kujijenga na tunaishi kirafiki. Hatuishi kwamba mimi niko juu wewe uko chini, au wewe uko chini mimi niko juu, hapana. Tunaishi kwa urafiki na kwa kushauriana. Unaelewa sisi ninavyosema hivyo? Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tumejijengea sisi. Kwa hiyo tunasikilizana zaidi.
Oh yeah.
Ila unamgombezaga lakini akikosea.
Ikibidi.
Yeah.
Unajua.
Alikosea nini kidogo? Alikosea nini siku nikumbushe labda story ilitokea ukaona huyu mwanamke ananizoea, ngoja nimgombeze.
Naomba nimsaidie.
Okay.
Nilikosea siku ambayo tulikuwa tunashoot bonus. Kwa hiyo yule dada aliyoshoot naye akawa amebusu koti lile nyuma, nikakuta lipstick, nikamwambia nini tena hiki jamani?
Hatari.
Mlikuwa mnashoot mbele au nyuma? Aya, au kanigombeza akaniambia, mama, umesahau hii ni kazi. Hata wewe unakuwa una
Hapo unanichongea.
Ni kweli na nilikuwa sawa, ni kweli.
Hapo kama unanichomea.
Anapunguza, anajaribu kuweka sawa hali ilivyokuwa, tunaelewa kiutu uzima.
Na ilikuwa sawa.
Ni kweli, lakini vile vile haikuwa hadharani kwa sababu yeye unajua mwenzio akiwa yuko kwenye hasira na wewe ukipeleka hasira inakuwa
Do, mtihani.
Yeah, inakuwa noma.
hamjengi. Kwa hiyo unatulia afu baadaye na wewe unatafutia time yako, utakutana na hii zamu yangu sasa.
Oh yeah. Sasa utaona Riyama ni mwigizaji, msanii, leo tena pia ni mwanamuziki.
Yeah.
Ndio.
Alafu wote mmekutana kwenye ndoa pamoja. Kuna lolote limepatikana kwa sababu mmechanganya fani mbili pamoja alafu mmekuwa wanandoa? Kuna urahisi wote wa maisha ama nini kimeongezeka kutokana na fani zenu hizi mbili alafu pia bado ni wanandoa, mko pamoja kwenye maisha?
Kuna kilichoongezeka kikubwa sana. Kwa sababu kwa upande wangu mimi nimekuwa na msimamizi mzuri tofauti na awali. Pale ambapo watu walikuwa wananitumia tu nikidhani wanahitaji msaada kwangu, lakini kumbe wananitumia na baadaye wanazungumza kwamba ana nini msanii mkubwa, ana kitu gani? Mbona sisi tuna magari tumekuja juzi tu, lakini wanasahau kwamba wanatumia mgongo wangu na mimi ni daraja kwao, wanavuka wanavyotaka.
Kivipi Riyama? Sijakuelewa vizuri eh?
Namaanisha walikuwa mtu anaweza akaja akakwambia mi labda Riyama na movie yangu main character labda nikupe milioni. Okay, unaona namsaidia, hata mimi nilisaidiwa. Kumbe unakuja kujua msanii mwingine amelipwa pengine milioni 3, milioni 4, na wewe umefanya kazi kubwa kwenye hiyo kazi.
Yeah.
Na imeenda na mpaka leo inaweza mtu akaona akasema hey, hii kazi na hapa Riyama ndo amesimamisha hii kazi. Lakini mimi nilikuwa naona sawa, tunaona nasaidia kama mtu mwenyewe ana roho yake ya pembeni, hiyo ni yeye, lakini mimi nia ni kusaidia kama nilivyosaidiwa. Na nilikuwa siangalii pesa kiukweli, nilikuwa naangalia tu utu na nafasi nilionayo. Lakini mume wangu hakuniambia kwa vibaya. Ameniambia huo unaofanya ni utoto na umri unakwenda.
Kwa kufundisha roho mbaya.
No, amenifundisha kuwa na misimamo na misingi ya kazi.
Msimamo, yes.
Na akaniambia kwamba Riyama wa Fungu la Kukosa sio Riyama leo ambaye anacheza Mama Tima Huba. Kwa hiyo je, hebu nikuulize mke wangu, kipi unachojivunia? Nikamwambia mimi najivunia tu kwamba mtu akiniona wema, asante, najivunia heshima napoingia, nashukuru alhamdulillah, kila napoingia nina heshima yangu. Lakini akaniambia hiyo haitoshi, kuna watu ambao wanakutazama, wanataka waone maendeleo yako na mafanikio yako, ili na wao waweze kuwa kama wewe kimaisha zaidi, lakini si kwa mtazamo tu kwamba fulani fulani fulani, lakini mwisho siku nothing. Nashukuru sana sana sana, na naamini kabisa vitakuja kuonekana kwa vitendo hapo baadaye.
Yeah, inawezekana.
Nzuri.
Unajua anachokizungumza Riyama, napata picha leo naikumbuka simu yako wakati unanipigia like yo mimi naoa. Unajua watu kama sita hivi tulikuwa tunapigia na simu mpaka zinarudi kwako. Jamani, imekuwaje tena? Najua sio washikaji wale wa karibu tunaulizana maswali mengi sana mpaka zikawa zimerudi kwako.
Ndio. Sawa.
Uliona nini? Yani unajua anachokizungumza Riyama is like umekuja na mawazo mapya kwenye maisha yake yeye. Unamuonaje mke wako katika upande wa talent ambayo anayo na vitu vingine kama hivyo?
Okay. Katika upande wa talent sisemi hivi kwa sababu tu ni mke wangu, hapana. Sijawahi kuona talent kama yake. Na hiko ni kitu ambacho pia kilikuwa kinaniumiza hata mimi kwa sababu naona anatumia nguvu nyingi na vile vile muda unakwenda. Ukiangalia tuna watoto wanakuja nao wanatuangalia sisi wazazi wao, alafu majina makubwa, lakini hamna chochote kinachoweza kufanyika. Ndio, simaanishi kwamba tuwe na roho mbaya, no, lakini amesaidia watu wengi sana kiasi cha kwamba hao wao kama anavyosema wengine wanarudi wanamdhihaki na nini. Kwa hiyo tukaseti misingi mizuri ya kazi kwamba jipe thamani kwanza. Ukishajipa thamani yako, atakayeiona atafanya kazi na wewe, ambaye hatoiona basi hatoelewa, kwa sababu ukiangalia vizuri yeye ndo anawapandisha, amekuwa kama daraja. Kwa hiyo ilibidi tufikie hatua hiyo, na tunashukuru Mungu, alhamdulillah, mambo yanaanza kuonekana onekana.
Oh yeah.
Yes.
Hata leo tumekuja sio na madaladala kama tulivyokuwa tunakujaga zamani na
Hongera sana.
Which is good.
bajaji, alhamdulillah.
Yeah.
Mwanzo mzuri.
Sasa huo hapo ni ushauri wa kwako kwa Riyama.
Sa, okay.
Lakini mimi nafahamu wewe ni rapper mzuri sana. Na wanangu wengi wanasema kwamba Blaza Blow siku hizi hachani tena, kama mahaba kupitiliza kuchana haezi.
Ndio. Sio kweli.
Ushauri kwa Riyama kuhusiana na talent yako ni upi?
Ushauri kwa Riyama kuhusiana na talent yangu.
Riyama anazungumza nini kuhusiana na talent ya leo?
Talent yako wewe. Na sio ile ya kuimba, kwa sababu sisi hatukujui ukiimba Blaza, tunakujua ukiwa unachana.
Okay. Okay. Okay, kwanza kitu ambacho ataongee.
Usiweke mipaka. Mwacha ongee Riyama. Riyama mwacha ongee Riyama.
Okay, sawa. Haya.
Mimi nimekuwa Na namsapoti sana mume wangu.
Oh, yeah.
Na ilifika kipindi watu wanamshauri, na ni ushauri mzuri kwa sababu ndio hali halisi kwamba Leo acha kuchana, imba alafu ukitoboa utachana. Lakini mimi nimemwambia napenda zaidi unavochana. Kwa hiyo piga miguu yote miwili kwa sababu wewe ni striker mzuri. Kwa hiyo yani Mungu alipokupangia mimi na wewe na mwingine hatupajui, lakini usiache talent yako. Na msapoti, ye mwenyewe anajua. Na soon mambo yataonekana.
By the way, ndo meneja yangu. Na mimi ndo meneja yake.
Wa roho na kila kitu.
Mnamenejiana.
Hatari.
Nini ukipendi kwa Leo, Riyama? Kitu gani kinakuudhi? Umekuwa ukimwambia mara kwa mara. Kawaida, unajua kuna vitu vingine vile vya wewe usikii. Ndio nishasema hivyo tu.
Mabusu.
Mabusu mengi sana.
Mabusu.
Yanazidi.
Unajua mabusu yanazidi mpaka mimi aona sasa kaona kama unaniibia hivi.
Sasa vipi tena blaza?
Naambia sasa, niache bwana, usinibane bane, acha nifanye mambo yangu bwana.
Embu mtandike moja basi hapo. Asante. Bana, tukasikiliza bonus kazi ya Leo Masterio. Oh yeah. Hapa hapa kwenye saa hii ya pili. Leo ni Valentine bwana, wapenda nao acha wajiachie. Wameamua kupendana wakaonyeshana mapenzi ya dhati. Leo ni wanandoa, mke na mume. Tuko nao humu ndani. Bonus inafuata, alafu mara baada ya hapo tarudi kuja kusikiliza unasema nini, una swali lolote ama chochote, pita pale facebook.com/EARadio.
Hii ni Planet Bongo.